Wanaodaiwa tozo maegesho ya magari kusakwa kila kona. Habari utaipata ukurasa namba 5 kwenye gazeti lako la Uhuru, ambapo hata nakumbuka jana wakati nipo barabarani nilikutana na watumishi kutoka TRA wakiwa wanakamata magari mengi sana ambayo yanadaiwa tozo. Basi kupata habari yote hii kwa undani zaidi utakutana nayo katika ukurasa namba 5 kwenye gazeti lako la Uhuru. Lakini pia Dr. Mpango akemea utoroshaji madini. Habari utaipata pale chini kabisa, ambapo kwa ukubwa wa habari hii utaipata katika ukurasa namba 3 kwenye gazeti lako la Uhuru. Lakini pia mamia kumwaga Dr. Nzunda, habari utaipata ukurasa namba 3 kwenye gazeti lako la Uhuru. Lakini pia wauza vinywaji feki wasakwa Kinondoni, habari hii utaipata ukurasa namba 3 kwenye gazeti lako la Uhuru. Nikiachana na gazeti la Uhuru, nipo na gazeti la Wamachinga, ambapo habari kubwa pale ni Waziri Mkuu awapa kibarua ma RC pamoja na ma DC, ambapo habari picha pale anaonekana Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, lakini pia akiwa na mtoto albino aliyeuawa kwa kukatwa viungo vyake. Basi habari hii utaipatwa katika ukurasa namba 2. Hii yote ni kuhusiana na mauaji ya Asimwe, mtoto mwenye albino ambaye aliweza kuuliwa. Lakini pia nikikamata katika gazeti hilo hilo la Wamachinga, habari nyingine ni pamoja na INEC ya wataka watendaji uboreshaji kutunza vifaa. Habari utaipata katika gazeti lako. Lakini pia Chalamila atangaza kiama kwa waganga wa kienyeji, utaipata pia habari hii ndani ya gazeti la Wamachinga. Lakini pia Dr. Mpapai alaani mauaji ya albino, habari utaipata ukurasa namba 4 kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini pia AfCFTA kuongoza mauzo ya nje na kuboresha uwiano wa biashara, habari utaipata ukurasa namba 3 kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini pia Waziri Ummy azindua kampuni tanzu ya MSD Medifarm Manufacturing Manufacturing Co Limited. Habari hii utaipata ukurasa namba 2 kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini pia nikiachana na gazeti hili, naomba niguse gazeti la Jamvi la Habari, ambapo habari kubwa kwenye gazeti la Jamvi la Habari